Naitwa Dina Kilonzo, ni mshiriki wa Magomeni SDA.
Wote. Sasa tuwaelekeze kupima huko gani, maana nimewauzia kwa bei rahisi sana.
Nimekuja kwenye semina hii tangu jana, nimejifunza mambo mengi sana.
Sasa naomba pesa hizi hapa. Gramu ngapi ngapi?
Moja, matunda.
Ile ndio.
Tumeambiwa tumepewa matunda mengi, lakini tumekaa kwenye tunda moja.
Nanunua kwa kijana wangu. Maana inabidi ninunue. Bei gani unaniuzia hicho?
Kama we ni daktari umekalia udaktari, kama wewe sijui ni mwalimu na nini, lakini Mungu katupa matunda mengi.
Shilingi 500 unaniuzia, sawa. Sasa iko hivi.
Kwa fursa nilizoziona ni nyingi.
Na ngoja nipime gramu alafu nione kama napataje faida.
Kingine tukaambiwa tunakuwa maskini kwa sababu ya woga wetu.
Kwamba unaweka gramu kidogo.
Woga wetu ndio unaotufanya maskini.
Ewe kimejaa.
Na anasema tuombe Roho Mtakatifu. Bila Roho Mtakatifu hatuwezi kuwa wafanyabiashara wakubwa.
Naombeni mizani ili mfunge kuondoka. Alafu sikilizeni sasa.
Alafu akasema hivi, tuwe wajifunzaji watundu.
Itakayovunwa hapa 50% inaenda kwenye
Kuanguka kupo unapoanza biashara, kuanguka kupo.
asilimia 50.
Anasema kama Yesu alivyoomba Roho Mtakatifu, alivyoingiwa na Roho Mtakatifu, alipelekwa jangwani kujaribiwa.
Asilimia 50 ya mauzo haya. Sasa huko hata huko. Naona watakuwa kidogo sasa.
Tutakapojaribiwa tusikate tamaa. Lakini kitu nilichotoka nacho kikubwa ni kujaribu kufanya.
Na naomba kupima.
Na semina kama hii, nashauri mtu yoyote, mtu mzima, kijana, vijana jamani, hapa ingetakiwa watu wajae sana, waje wasikilize, kwa sababu sasa hivi ni kujiajiri, sio kuajiriwa.
29. Kwa hiyo tunatoa hapa ili ianze. Sasa jamani, naomba tuje kupima hapa tupime kwa sababu nataka hapo tufanyeje?
Na siku nyingine ikitokea kama hii, wasiache, hata kama ni mbali, waende, watafanikiwa. Asante.